Mapele mapele kwenye mioyo ya wanachama. Lakini kimsingi chama cha walimu ni muhimu kuliko walimu wenyewe wanavyofikiri, kwa sababu ukiwa na dhahabu huwezi kujua thamani yake, lakini yule anayetafuta dhahabu anajua thamani ya dhahabu, yule anayetafuta. Sababu walimu wengi wa karne hii wameajiriwa wakiwa wamekuta chama cha walimu tayari kipo, hawezi kujua thamani ya chama. Nani wa kumwambia huyu mwanachama? Ni wewe. Kama hivi leo ulivyokuja na mweka hazina wako, unaona wanachama wanashinda njaa, mnashinda njaa na wanachama, mnarudi hata usipo hapa mia. Walimu wanajua kwamba wewe chama cha walimu hakidaiwi na mwalimu. Kama ni asilimia zile 15 zinaenda, kama imemegwa kama mwezi uliopita ulivyosema imemegwa na baraza, wanaambiwa chama cha walimu hakijawahi kumdai, hakijawahi kudaiwa na mwalimu. Sana sana walimu wanadai. Walimu wanadai. Kwa mfano shule ya msingi hapa tulipo kwenye tawi letu la Chemchem, almost walimu wote wanadai. Hata mimi naongea hapa, hakuna mwalimu anaweza kuomba kuja kwenye mazingira. Analetwa na mwajiri. Akiletwa anatelekezwa. Nilitamani mwalimu mmoja awepo hapa, hayupo. Anatembea, ananipita pale, mimi niko shule shikizi. Saa 4 anakuja kufundisha watoto kweli. Anampa hard time mwalimu mkuu, anampa hard time mwajiri wake, lakini anatembea kwa mguu. Kaletwa. Je, angelipwa subsistence, angelipwa disturbance, yule mwalimu sasa angejinunulia hata kapikipiki kakuwahi kuja huko shuleni, hajapewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sasa, wewe kwa sababu uko na una nafasi ya kuongea na mkurugenzi wetu wa mji, kae naye meza moja. Kwanza analipa madeni ya walimu, awape kipaumbele walimu wa huku pembezoni, kwa sababu ni aina ya motivation kwamba kumbe hata mwajiri wangu ananidai. Sasa tunabaki kusikia areas wampea walimu wa mjini, subsistence wampea wale wale pale mjini ambao mara nyingi tuko pamoja pale, tunakula alkasusa, chai, sijui supu tunakunywa, lakini mwalimu Adamu yuko huku maskini hapewi hiyo areas. Kwa hiyo nilikuwa naomba ili mwajiri aweze kuongeza motisha kwa wao walimu huku pembezoni, awape madai yao yale. Madai tutaleta na nimeshaleta, lakini nitaleta tena next time kama ulivyoagiza. Walimu karibia wote hao wanadai. Wanadai, na leo umekuja sio ndio mwandishi wa habari ndio tutambulisha. Wataogopa kusema. Mimi kwa sababu mzee nimekopa mishale mingi, jana ile kopa mishale mingi, na thubutu kusema. Lakini tunaogopa huwa kuwasema waajiri wetu. Lakini chama cha walimu hakina sababu cha kuwaogopa. Wanawaambia bwana Emoda anadai milioni ipi kachakachua, kama leo chakachua kata mpele yake stahiki yake. Naomba hao walimu walipe stahiki zao. Walipe stahiki zao kwa sababu najua wote wanadai na nilishaleta chama cha walimu, lakini mara ya pili tena Ijumaa nitaleta. Sababu najua Ijumaa mkuu wangu ataniruhusu nitaleta. Kitu cha pili ni mshukuru mwalimu mkuu hapa. Mwalimu amekuwa msikivu. Ni vyema tuzungumze yale ya leo kweli. Jamani, kama kuna mwalimu ana shida, sijawahi kusikia tatizo. Anakuambia mwalimu, niarifu uko wapi ili mimi niwe hasara kwa maisha yako. Kwa hiyo niombe wanachama wenzangu tulioko hapa, tumtumie huyu, utakuja mkumbuka baadaye. Ni ile nilisema dhahabu, mtu aliye na dhahabu hawezi kujua thamani yake. Lakini mwalimu Mwambi ukimwomba ruhusa ni msikivu. Kwangu mimi nimekuwa nimemwomba mimi, ni msikivu, hana tatizo. Na mratibu pia amekuwa ni mshauri wetu mkubwa kwenye kata, hana tatizo na ni mtu mwadilifu, anakushauri mahali ulipo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niseme hayo machache. Kwa hiyo na mwenyekiti wetu naona kama umewind up ziara nzima uliokuja, kwa sababu kama umeshasema walimu waandike wanacho wenye madai ni waandike, kuna mwalimu tena ana kitu cha kuongezea kweli? Sidhani. Labda kuhusu chama kuna mwalimu wanadai malimbikizo ya nyuma, kama mwalimu Beatrice ana miezi 6 anadai kwenye chama, ana mwaka mzima. Katibu amesema tuende, ila mimi na yeye hatukupata fursa ya kwenda pamoja. Kwa hilo sio la chama, hilo la kwangu mimi na wewe, si kweli Bite? Lakini miezi mingine ya nyuma walimu wamekuwa wamepata. Mwenyekiti, mimi nashukuru sana, naomba hizi shukrani za walimu wa Chemchem zifike kwenye chama. Kwa kweli mmevunja rekodi, hamjawahi, chama hakijawahi kufika hapa. Tunadhani sasa tumepata viongozi waadilifu ambao wanaweza kutuwakilisha kule mbele. Na kule mbele ongeeni, msiogope. Sisi tuko nyuma yenu. Sisi ni wanachama hai na tutaendelea kuwa hai, tutaitetea chama cha walimu milele.
Ninyi semeni, mtutetee mpaka zile haki zetu tuzipate, na sisi tutatimiza wajibu wetu kama nani nembo ya chama inavyosema, wajibu na haki. Unatekeleza wajibu, ukimaliza unadai haki zako, kifua mbele, uogope. Kama wewe mwalimu hujashika chuchu ya mtoto wa watu, unaogopa kudai haki zako za nini? Unaogopa kusema nini? Sasa walimu tunaharibu, tunakuwa wanyonge kwa sababu tunavunja sheria. Tunamuuzi mkurugenzi akimwona unasema moda yule anakuja. Si yule alifanya fanya hivi, alikuwa amelala baa yule. Umeona hiyo kitu? Yaani tukiacha hizi tutakuwa tunaweza kutetea haki zetu. Jamani, mimi nawashukuru. Mungu awabariki sana.